Yes bwana, unatazama BlengazMedia au sio bwana, live kabisa, na mbele ya kamera hapa mimi naitwa Paul Mike Daddy, lakini bila kumsahau mnyama nyuma ya kamera na mzungumza G Bless kama kawa. Na hii ni Gang Show kupitia BlengazMedia online live kabisa, lakini pia unaweza kulike, kucomment, kushare, kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya BlengazMedia. Of course ukienda huko kote unapata more information kuhusiana na taarifa mbalimbali, kisiasa, uchumi, masuala ya burudani na vitu kaa hizo, au sio? Tuko location moja leo ya kijanja kabisa, maeneo fulani hivi ya town hapa Masasi Hood. Of course niko na Nembua Mnyama Power Respect, moja kati ya msanii mkali kabisa wa mziki wa Bongo Flava, au sio? Kwa hiyo moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na game yake, vitu kaa hizo, lakini pia atatupa moment nyingi kuhusiana na mwaka huu hapa 2025 kwenye game yake na vitu kama hivyo. Nembua, inakuwaje bwana?
Bana fresh na kweje?
Shwari, au sio?
Shokari.
Naona mzee ume drop fulani hivi, outfit fulani hivi, unyama hivi nini, au sio? Yes, hebu tuambie mwanangu, kodi zako hizi ni aje? Wapi ambapo unanyuka zaidi?
Na hizi kodi na nyuka hapa kwa Doni Umeme.
Doni Umeme.
Yaani location nilokuwepo kufanyia interview ndo nanunua nguo kila kitu hapa hapa.
Ah, mwamba yuko wapi huyu?
Yeah. Mwamba anapatikana maeneo ya Masasi, hapa panaitwa Masasi Mbovu. Mwanangu kabisa Doni Umeme. Hatari huyo mwanangu.
Noma sana.
Yeah.
Anahakikisha kwamba Nembua ananyuka yani.
Yeah.
Na utaratibu wako ukoje mwanangu, hasa pale unapotoka sana kwenye ile mitoko mikubwa hivi, namna ya dressing zako huwa unazipangilia vipi?
Ukiniona mimi umeona milioni 4, 5. Yeah, kuanzia kodi, usafiri, mapete, macheni, manini, kila kitu. Ujue umeona milioni 4, milioni 5. Labda niache kitu kimoja.
Pointi yangu kubwa kwamba ni kuhusiana na ile mitoko. Kuna mitoko fulani hivi huenda ya birthday, mitoko fulani inategemea labda ni wedding hivi au sio? Alafu kuna mitoko fulani hivi ya kawaida sana, namna unavyotoka yani unatokaje yani. Mfano imetokea umepata mwaliko kwenye birthday hivi, huwa unapendelea hasa kuvaa nguo za aina gani? Point yangu iko hapa. Lakini pia tukija kwenye mitoko mfano ya ndoa hizi, sherehe nini, vitu kaa hizo, unapendelea sana kunyuka ni aje? Lakini kuna mitoko fulani kusogea tu kwa wana namna kuball nini vitu kaa hivyo, unapendelea pia kutoka na mitoko aina gani vitu kaa hivyo?
Mimi napenda kutoka na t-shirt na jeans na raba.
Hiyo wapi sasa?
Muundo wowote popote pale.
Hiyo kwa wapi sasa? Popote pale.
Yeah.
Ni t-shirt, jeans.
Na raba kali.
Kwa nini hivyo?
Hivyo ndivyo ninavyopenda hivi.
Au sio?
Yeah.
Noma sana. Bwana, tumeanza hivyo au sio bwana, mchongo wetu kupitia Gang Show hapa BlengazMedia live kabisa kama hivi nini kiganjani mwako saa hii. Bwana Nembua, mimi nataka tuzungumzie kidogo muziki wako hasa kwa mwaka huu hapa 2025 mpaka sasa hivi tuna ngoma kama ngapi?
Mpaka sasa hivi tuna ngoma, ziko ngoma nyingi. Sema sasa hivi tunafanya promotion ya ngoma yetu ile mpya ambayo inaitwa Uongo, ambayo imeenda viral, imeipambania sana kwa ukubwa. Sasa hivi ndio ngoma kubwa, naweza nikasema Tanzania mzima, moja kati ya ngoma ambazo zinasumbua, Uongo inasumbua sana. Yeah.
Almost kwa mwaka huu tuna ngoma kama ngapi tukiacha uongo? Hiyo nadhani tutadiscuss baadaye.
Kwa mwaka huu nafikiri kuna ngoma kama tatu hivi ambazo bado zingine sijaziachia. Yeah.
Kwa hiyo toka Januari pale mpaka Agosti hapa tunaiua sasa hivi tunaitafuta Septemba. Hatuna hata mikwaju ya kutosha yani.
Mikwaju ipo, sema bado sijapata mkwaju wa kuangusha Uongo, kwa hiyo naipambania kwanza Uongo. Yeah.
Naona umekaa sana kwenye uongo. Ni aje hii uongo?
Uongo ni ngoma hatari. Yaani Uongo ni bomu isiyoripuka. Yeah.
Bomu lisilolipuka.
Yeah.
Pointi yako sasa unamaanisha nini?
Namaanisha ni mziki mkubwa. Unajua mziki sound yoyote ukikuta siku labda ndio imelipuka moto, moto ni mwingi. Kwa ile sound inayotoka kwa ukubwa ule, ingekuwa ni bomu, watu wangekufa wengi. Unacheki? Kwa sababu ni sound tu, ni bomu isiyolipuka. Ila siku ikisema imelipuka puf, mamilioni nenda kacheki kwenye social network huko. Mimi sio kunifanyia masiara mzee.
Noma sana. Wengi wanaomfahamu Nembua si mtu wa singeli yani, au sio? Na unapozungumzia uongo ni singeli fulani hivi. Wengi wamezoea kuona Nembua akifanya bongo flava sana, au sio bwana? Idea ya singeli ilikujaje? Au ndo tunatembea na mziki ambao tuko nao sasa hivi?
Cha kwanza mimi ni msanii ambaye mimi ni creator ambaye na create kitu ambacho moyo wangu unahitaji ni create, kwa sababu hii sio singeli ya kwanza. Nilifanyaga singeli ya Yanga ilienda, hii ni singeli ya pili, lakini kuna singeli nyingine zinakuja kama mbili hivi ambazo ni mashine. Kwa hiyo mimi ukiniweka kwenye muziki wowote, mimi nafanya sebene, nafanya bongo flava, nafanya singeli, nafanya kitu chochote, nafanya cover za ngoma za watu na zinakuwa mashine.
Kiniambia nikutoe machozi na kutoa machozi kwenye ngoma. Yeah.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndo content ambayo unayo hasa hiyo vitu kama hizo, au sio? Mpaka sasa hivi Uongo hii inasomekaje sasa hivi kwenye mitandao?
Kwenye mitandao kwa mfano YouTube nafikiri saizi na kama 3K pointi zake kama pointi 65 hivi. Lakini pia huku Facebook klipu zake zishaangaliwa na watu kama milioni 7.65 hivi. Lakini YouTube pia kuna kwa mfano kama wapi Instagram ndio imechafuka ovyo ovyo, unacheke mpaka ishanipa blue tick. Mimi sio mtoto mdogo huyo. Unajua kupata blue tick, mimi ndio msanii wa kwanza kuwa na blue tick.
Ulitegemea yote hayo kutoka Uongo au umeona kama surprise?
Hapana, nimetegemea kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimeandika. Nilivyoona kuna baadhi ya vitu niliviacha, kuna baadhi ya vitu niliviongeza vikawa uongo. Kwa hiyo kila kitu nakitegemea kwa sababu mimi mwenyewe ndo nafanya. Yeah.
Na time ambayo tulitumia kuitengeneza Uongo mpaka kukamilika nini, mwisho wa siku tukaamua kuiachia, ilitumia kama muda gani?
Nilitumia kama masaa 2 kuanzia kurekodi mpaka mastering. Yeah. Sio kitu kikubwa sana kwangu.
Yeah.
Yeah.
Na hii project ya Uongo pia nataka tuione kwa engo moja hivi kuhusiana na masuala ya uandishi, idea pia na kile ambacho umekimba mle ndani, kwa sababu kuna vitu vingi sana kama vile kuna sauti zinasema uongo uongo. Je, uliona ni kitu fulani hivi unique kwako na ulitegemea sasa hiki ambacho kimekwenda sasa hivi?
Ni kila kitu mimi najiandaa ndo nafanya. Kwa hiyo nikifanya nafanya kweli, yani nafanya kweli, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nawaimbia vitu vya ukweli wakawa hawataki kuelewa. Kaona sasa ngoja niwadanganye ili tubishane bishane. Kawadanganya tukabishana na ngoma imeenda hivyo. Yeah.
Na hatuna video.
Video inakuja soon. Nafikiri leo ndio nitaenda kukabidhi bajeti. Yeah, nitaenda kukabidhi bajeti kwa sababu nilifanya ngoma, mashabiki zangu mtandaoni wakaomba wanichangie kutokana na ukubwa wa ngoma. Napokea comment nyingi, call nyingi. Kwa hiyo wapo walionichangia, wapo ambao wamesema labda si hatuko sawa lakini tunakukubali sana. Kwa hiyo nimeweka na bajeti yangu, ninaleta chupa kubwa. Yeah.
Umezungumzia namna ya kuchangiwa au sio bwana, mashabiki nini vitu kaa hizo. Kuna namna gani ambayo hii michango ilikuwa inaiwasilisha kwako?
Kwa kutumia namba yangu ya simu, kwa sababu waliniomba bana, tunaomba utuwekee namba ya simu ili tukuchangie. Nikafanya kitu nikaweka pale namba ya simu na mzigo, watu wamechangia, kiukweli wamechangia.
Almost kama kiasi gani mpaka sasa hivi?
Sasa hiyo ni chini ya carpet. Kwa sababu gani? Sitaki kuvujisha siri za kambi. Unajua makambi yote yana siri zake. Yes.
So game naona inaenda na tunapotazama Power Respect, maana yake tunamwona Nembua tu. Unaweza pia kututajia wana ambao wanahakikisha kwamba harakati zako zinasogea zaidi kuhusiana na hii game?
Siwezi kuwataja kwa sababu wako wengi. Yaani hadi wewe mwenyewe ni mtu ambaye unapambania kazi yangu, kwa sababu kama hivi unavyonioji jamaa nyuma ya kamera hapo, hizi zote ni support. Yeah. Watu kibao, yaani siwezi kuwataja sababu sasa hivi nimefikisha idadi ya watu mpaka 10,000 na ngapi, 20,000, na siwezi kuwataja wote.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Power Respect ni timu kubwa yani.
Ni habari mzito. Ni habari mzito, yeah.
Noma sana.
Yes.
Umetupromise kwamba video soon inadondoka, au sio? Sasa kuna issue moja kuhusiana na shows. Hatuoni Nembua akifanya shows za back to back. Huenda mashabiki wake ni mashabiki fulani hivi ambao labda anawapata tu kupitia kwenye mitandao na ni wachache ambao huenda kama hivi tunafanya interview kupitia kwenye media. Ni aje hapo namna watu wengine pia kukufahamu kwa ukubwa zaidi kupitia kwenye shows. Tumeona hauna hiyo kitu mwana.
Show huwa anafanya, lakini show zenyewe ndio sio kubwa, sio msanii sio mkubwa, ila show zenyewe ndio sio kubwa. Lakini hapa karibuni jiandaeni kupokea show mzito kutoka kitaifa, sababu nishafanyaga mangoma ambayo yanahusu kampeni kutokana na vile vyama ambavyo najaribu kuvisupport kwa uandishi wangu kwa muda wowote na wakati wowote, wategemee kuniona kwenye majukwaa makubwa. Yeah.
Lakini sasa kwenye hii michongo ya kampeni, sehemu kubwa sana unajua utaimba zile nyimbo ambazo kuhusiana na masuala ya kampeni zaidi, lakini si kazi zako binafsi. Inakuwaje hapo? Of course watu wanataka kusikiliza project zingine. Unajua kampeni ni waga kuna ile final Ikipita hiyo maana yake huwezi tena hizo kuzichapa, huwezi tena kupata hizo shows. Lakini tunarudi sasa kwenye game yako halisi yani.
Hebu fikiria kwa mfano ndo umeniita wewe kwenye kampeni yako. Utaanzaje kushindwa kuimba uongo? Lazima nitapiga. Yaani hata akasema rais usipige nyimbo hii, itabidi tu nipige.
Sasa una nyingi zaidi ya uongo, inakuwaje hapo? Hizi zingine je, zinapataje nafasi?
Kwa sababu hivyo vitu havipo siku moja, kila siku utavipa shavu. Ya, lakini pia mimi sio msanii wa kampeni peke yake. Mimi ni msanii wa taifa. Kwa hiyo watu wategemee makubwa. Siku moja nitakuja kupiga show alafu watashangaa kwa sababu nimejipanga. Yaani sasa hivi sitaki masiala kabisa. Sina masiala kabisa.
Au sio? In general game yetu ya Masasi mpaka sasa unaionaje? Tunasogea au kuna sehemu tunakwama, na kama tunakwama kuna kitu gani pia kinachotukwamisha pakati?
Kikubwa sasa hivi watu wajue tu kwamba game sasa hivi imefumuka upya, tunaipeleka juu kwa sababu tumeshakubaliana wasanii wote kwamba sasa hivi ni kupushi mziki wetu kwa 100%. Moja kati ya watu ambao wanasimamia hilo lifanyike ni mimi. Kwa mfano nimeshaanzisha group ambalo hilo group litakuwa na wasanii wa kutosha na watu wanaosapoti mziki. Lakini mwisho wa siku nakuta tukitupa linki moja, kama tuko watu 100, 1000, watu wangapi, wote tuna watch, wote tuna subscribe, wote tuna share. Kwa lazima siku hiyo hiyo ngoma inatoka ndani ya masaa 24 lazima tuvuke 1K. Hatutaki tena mziki wa shida shida, njaa kali, hamna. Sasa hivi tunataka tufanye mziki biashara. Huwezi kuzungumzia watu wenye kipaji kusini ukashindwa kutaja Masasi kuwa namba moja. Hakuna mkoa mwingine ambao unaweza kufanya hivi zaidi ya Mtwara, lakini Mtwara yenyewe Masasi ndio hatari. Yeah, Masasi ni noma mzee.
Tuna listi ndefu ya waimbaji lakini tuna uchache wa maproducer. Huoni pia huenda hii gap ambayo iko hapo sometime tunashindwa kuifanya game yetu ikasogea kwa fast hivi. Hiyo nayo pia unaionaje?
Hapana, maproducer wapo wengi. Sema wewe unachagua.
Sijakataa, lakini uchache wa studio. Point yangu iko hapa. Hata maproducer ambao tunaona wengi bado wana share studio.
Yeah, iko hivyo, hata huko studio kubwa ziko hivyo. Lengo tuinue. Kwa hiyo sio tunainua tu wasanii, tunainua mpaka hivyo vitu. Mimi mwenyewe niko karibu nataka nifungue studio. Na studio yangu haitakuwa na producer. Unatoka huko Paul Mike, unakuja na producer wako, fanya mdundo, toka. Sina tena kazi na wewe. Chukua producer mwingine, njoo ufanye, toka. Yaani vyombo vipo kwa ajili ya wasanii na maproducer.
Unasema ishafanyika au ndio unakuwa kwanza dunia? Maana sikiaga.
Mimi ni zaidi ya kufikiria kwa kawaida. Hivyo nimefikiri na nimeamini nikifanya hivyo itakuwa noma. Yeah.
Huoni changamoto yote pia?
Sioni changamoto kwa sababu ile studio itakuwa ni ya maproducer wote. Kwa mpaka wale maproducer ambao wanajifunza watajua wapi tunaenda kwenda kufanya kitu, kwa sababu ipo sehemu ambayo tunaweza kufanya kwa utulivu. Yeah.
Hebu tuzungumzia maproducer wachache ambao tunao kwenye game yetu hapa Masasi, au sio? Una kitu gani pia cha kuambia?
Kitu cha kuwaambia ni wajitahidi kupambania kujifundisha vitu vipya. Yeah. Vitu vipya, kwa sababu usipoongeza vitu vipya msanii wako anaweza kuja kukupita akakuona takataka, kwa sababu hauna kitu kipya, yeye anacho kitu kipya. Yeah. Na hiyo sio kwa maproducer tu, hadi wasanii natakiwa tujitahidi. Kama unavyoona mimi naweza nikamshirikisha mtu ambaye haimbi kabisa, ila nikimuona tu ana dalili ya kuwa na kipaji namweka, au nyimbo yangu inamhitaji huyo mtu namweka.
Au sio? Kwa hiyo ndio point yako ya msingi hiyo, kama ambaye anayetazama sasa hivi, au sio bwana, aisikie hiyo kutoka kwako kwamba maproducer lazima.
Lazima waongeze uwezo, lazima uongeze uwezo. Akina Finest, sijui kuna Brother Sah pale, akina Duri, akina Sadati, akina Mdizo, wapo generation mpya ambayo inakuja na wao wanasumbua pia. Unakuta anafanya vocal, anafanya mastering vizuri, lakini tunachotaka ni uwezo. Siku moja mtu aseme kwamba huu mdundo ni wapi, hii ngoma ni wapi, hii mastering amefanya nani, huyu msanii ni nani, kama ilivyokuwa Uongo. Uongo imefanywa beat na producer wa Singeli, ni DJ wa Singeli anaitwa DJ Karimu, wenyewe wanapenda kumuita Anyamwe, lakini vocal amefanya Sadati, mastering amefanya Finest. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lakini kuna sauti za kuitikia zile wameitikia wauni kibao ambao wengine hata siwakumbuki. Yeah, vitu kama hivyo.
List yako ya maproducer bora kwa mwaka huu hapa 2025, namba moja tunamweka nani pale?
Namba moja kwa mwaka huu Bado sijajua namba moja ni nani kwa sababu sijafanya ngoma nyingi na maproducer tofauti.
Na kwa nini huyo? Lakini sikio lako si linasikia pia maproducer wanafanya kazi zingine na wasanii wengine.
Ndiyo nasikia, lakini kwa mfano Sahichi sijafanya naye ngoma, lakini leo tu nimetumiwa link ya ngoma mpya, nimesikiliza jana usiku, nilianza kutumiwa kipande, ngoma ni kali, unacheki. Lakini Finest amefanya mastering ngoma kama tatu, zote ni kali. Lakini pia Sadati amefanya mastering ngoma kadhaa, nazo ni kali. Kwa hiyo siwezi kumpa namba moja nani. Yeah.
Kwa hiyo in short kwamba wote the best kwa mwaka huu.
Wote ni best, kikubwa wakajifunze zaidi, wakajifunze zaidi.
Kwa tumekosa mzee hata top 3 ya maproducer bora.
Sihitaji kuwa mnafiki, simuoni nani namba moja, ila naona wakishika namba moja wote kwa pamoja. Yeah, kwa sababu wote wanapambana kuinua game.
Au sio?
Yeah.
Kwa wasanii je, wote tunakuweka wapi yani?
Namba moja si mimi, sio unaulizia nini hapo?
Kwa vigezo vipi yani?
Mimi ndo namba moja. Yaani kwa sasa hivi mimi ndo namba moja, nacheki.
Kwa vigezo vipi?
Kwa sababu sijipi, mimi ndo namba moja.
Yesu unajipa mzee.
We nani ana ngoma hit kama Uongo?
Ah, madude makali hapo kibao mjini hapo.
Nani alifanya ngoma kama God Bless? Nani alifanya mapiano kali kama ndo nini? Nani alifanya ngoma kali kama Sing? Hakuna. Hivyo mimi ndo namba moja.
Ah.
Wengine wachague 2 mpaka 9. Namba moja nipo mimi. Yeah.
Namba 2 nani sasa?
Sasa hapo wachague wao. Mimi nimechagua namba moja na nastahili kukaa namba moja.
Wachague wao.
Yeah.
Of course tunaenda final kwenye interview yetu hii hapa. Mtazamaji anakutazama sasa hivi kupitia BlengazMedia kama hivi, au sio bwana? Pointi yako kubwa ikoje na watu watamani kuona kitu gani kwa 2025 hii hapa kama God akitupeleka mpaka Disemba kutoka kwa Nembua?
Watu wategemee kuniona kwenye matamasha makubwa kwa sababu mimi na ngoma nyingi kali kuzidi hata Uongo, Sing, God Bless na ngoma zingine. Kuna ngoma inaitwa Linda Nyashi, wewe unaijua wewe? Wewe hujui hiyo ngoma Linda Nyashi.
Ikoje?
Hiyo inaitwa Linda Nyashi, yani Linda Nyashi.
Hii nyashi ni nini?
Nyashi si maumbile, maumbile nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna hivi yani Linda Nyashi, lakini kuna Blue Tick, kuna mangoma kibao. Kwa hiyo watu wajiandae kupokea chakula ya ubongo. Mimi nafanya muziki kama chakula ya ubongo. Vitamin music, yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mdundo wa uongo umeenda sana mjini mwana.
Umeenda sana, umeenda sana. Yaani simu nazopigiwa ile siku ya kwanza imebutuka, sikulala mpaka niliamua tu kuzima simu saa 11 kasoro usiku. Kazima simu ili asinitafute mtu, maana nilikuwa napigiwa simu mpaka saa 10 usiku. Yeah.
Na YouTube yetu inasomekaje mzee? Viewers ni subscribe
YouTube yetu inapanda sana, inapanda sana. Yaani kwa sasa hivi imepanda sana. Yeah.
Okay.
Subscribe wa kutosha. Subscribe wa kutosha, lakini pia views wanaongezeka kwa kutosha. Mpaka sasa hivi nafikiri hii ngoma ina 4K.2 ndani ya miezi miwili. Sijui ni nani anaweza kufikisha kiwango hiki, lakini kitu kingine
Ila wapo, ila sema hapa kwa huku, lakini wapo watu wametoboa zaidi hapo.
sasa huko duniani nakuja, yaani kwa mfano ukizungumzia huko Dar es Salaam na dunia kiujumla, huko mimi nakuja, yaani nakuja nikivuka ngazi nakuja kubishana na wale ambao wameshika namba moja kwa muda mrefu, kwa sababu naamini ubongo wangu, naamini mashabiki wangu wanapenda sana kazi zangu, na mimi nitajituma kwa ajili yao. Yeah. Yeah.
Of course pia tuna uchache wa wasanii wa kike kwenye game yetu Masasi, na huenda kuna wengine sasa hivi wanakutazama kama hivi. Una kitu gani cha kuambia?
Hatuna uchache wa wasanii wa kike, tunao wasanii wawili, kuna Jaina, kuna
Zedat. Yeah.
Zedat ya. Wale wana uwezo wa kusimama maeneo yote yanayohusu watoto wa kike, lakini pia wakawa motivate watu wengine, watoto wa kike wengine wakaja. Mimi na mashine yangu mmoja inaitwa Bell, nimefanya naye ngoma moja inaitwa Nimejipata Tena, bado sija release. Hiyo ni ya mapiano. Huyo ni mashine, nitamleta pia.
Anapatikana wapi?
Hiyo chini ya kapeti, muda ukifika nitamleta.
Sasa umeamua kuiweka wazi, si bora ungetuambia kabisa.
Amna, nimedokeza ili utamani kunifuatilia. Na timu
Kwa hiyo kuna new joint ndani yake iko dada wanaitwa
hiyo new joint, kuna mimi, kuna Dul Be The Touch kama producer, lakini ni msanii pia, lakini pia kuna Maytoni wa Yamoto Band, huyo yuko mkubwa na wanawe pale kwenye jipya ile, lakini pia kuna Wamba, unacheki, kuna Ali Monster. Hiyo ni zaidi ya collab. Hiyo ni kama kikundi cha jeshi ambacho kimeagizwa kikatekeleze kirudi haraka. Hiyo ni timu kubwa mzee.
Noma sana. Kwa hiyo kwa uchache ambao wao tunao unaamini wanatosha yani.
Hata wanaume walianza kuwa wachache, baada ya kuona kuna mafanikio wakaongezeka. Kwa hata hawa tusiwakatishe tamaa kwa kuwaweka mimba au labda kuwavunja moyo, vitu kama hivyo. Tujaribu kuwapambania. Kwa mfano Zedati nimejaribu kuongea naye, kuna kazi itabidi tufanye. Yeah. Tutafanya kazi, kazi itakuwa kubwa kwa sababu yule demo anajua kuimba. Mimi mwenyewe najua kuimba. Kwa nitamweka pale na mimi nitakaa pale. Alafu tutatoa kitu, kitu itakuwa kitu. Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Okay, sawa. Mwisho kabisa tunamaliza mwanangu, nakupataje kupitia kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi natumia jina la Nembua kwenye YouTube, TikTok natumia official Nembua official, Instagram Nembua official, huku Facebook natumia Nembua Adinani, vitu kama hivyo. Mizigo yangu inapatikana Shazam na maeneo mengine yote.
Au sio?
Yeah.
Kwa uongo umetapakaa kote.
Uongo umetapakaa kote. Sasa hata tukiongea ukweli tunabishwa.
Yeah.
Yeah.
Noma sana.
Yes.
Yes bana, noma sana. Ilikuwa poa sana, nilikuwa na mnyama za Power Respect na mzungumzia Nembua. Mimi naitwa Paul Mike Dad, lakini pia unaweza kunifuatilia kupitia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Paul Mike Dad Instagram pale. Lakini pia interview iko full, au si bwana, ukienda mjini YouTube pale ukiandika BlengazMedia basi unaenda kutazama kila kitu. Lakini pia usisahau kushare, kulike, kusubscribe kwa sababu ni moja kati ya mchango mkubwa sana mjini. Of course, moja kati ya hashtag yetu kubwa tunasema ishi kistar zaidi, au sio? Ciao, uwe na siku njema.